Kuna swali huwa najiuliza ni kwamba watu wanamchukia Zari, yani wabongo wanamchukia Zari kwa sababu kaka yao
Aliachana naye.
aliachana naye, au ni kwamba wanaongea uhalisia?
Wanaongea uhalisia. Ndakwambia kwa fact.
Ne wale wale na ni wale wale na wasema fact gani ambayo utakunipa wewe kwamba
Ndakwambia kwa fact. Ndakwambia kwa fact. Yeye mwenyewe alikiri kwamba mume wake hapendi spotlight.
okay
Yaani alisema siku ile airport kwamba mumewe hapendi kamera.
ko ye anapenda spotlight ila
Mumewe hapendi kamera kabisa. Na yule jamaa kila mtu alimshangaa kwa sababu Zari alikuwa anachukuliwa tangu anashuka kule, amekaguliwa, anakuja hivi mlangoni.
Yeah.
Lakini yeye alizikwepa kamera. Unajua kwa mtu mwingine, hawa watu ambao wanaonekanaga wana date na watu ambao wamewazidi umri, wanakuwaga wanapenda kuonekana, unajua zile.
Yeah. Kwamba mimi yes.
Lakini kwa Shakib imekuwa tofauti.
Afu hizi amiji lake silijui.
Anaitwa Shakib.
Shaqib.
Yeah.
Shaqib.
Shakib.
Ah, okay.
Yeye imekuwa ni tofauti. Shakib yeye akiona kamera ana, yani kwa mfano siku ile mimi nilishangaa. Kaona kamera akaenda pembeni. Zari kaujiwa kila kitu, kila kitu kamaliza, ndo akaenda ku reunite.
Okay.
Waende pamoja. Yaani ni mshikaji ambaye hapendi spotlight.
So watu wanaona kama vile Zari anampeleka kwenye ulimwengu ambao sio sahihi mchizi.
Exactly.
Yani
Naona Zari anajaribu kumpeleka kwenye hiyo spotlight. Unajua Zari aishakuwa, sijui niseme affected, kwa sababu watu ambao tunawajua alio date nao tunawajua ni watu hao wa spotlight, wakina Ivan, wakina Diamond Platnumz.
Watu wakubwa. Platnumz.
Yeah, unaona ni watu ambao kwanza kamera ni maisha yao. Sijui unaelewa, lakini kwa Shakib imekuwa tofauti kidogo kwa sababu mshikaji ni kama hapendi kabisa mambo yake.
Yeah.
Na hata
Asa kama hapendi si aseme, sikiliza kwanza.
ukiona wanapiga picha unaona.
Kama hapendi, sikiliza basi. Kama hapendi si aseme.
No, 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 sasa ni
Bwana sikiliza, mimi sipendi hizi show zako.
ananana.
Ni kwani wangapi wanakuwa na wapenzi wao alafu
Sasa anajitahidi na yeye kucope na mazingira, lakini ndio hivyo kwa sababu sio lifestyle yake.
okay.
Ndio maana tunaona kama Zari anamlazimisha, lakini ni kwamba na yeye anajitahidi kucope na mazingira. Lakini anajaribu kuendana na hiyo hali.
Okay.
Sasa napata picha Shakib amekaa hapo, Tifa yuko hapo anajirekodi.
Si mambo anakuwa vipi?
Tifa unajua anapenda kamera eh?
Yeah, of course, hata Zari mwenyewe alisema.
Hapo nasikia anafanana na Baddest mume wa Zari.
Of course.
Anafanana naye.
Kuna video fulani hivi ambayo ina trend mtandaoni ambayo inamuonyesha Zari akiwa anafanya ni kama sio photoshoot, sio kwenye wedding hapa na mchizi wake.
Sijui hapa wako kwenye harusi.
Yes, na hii video ukiangalia, yani jamaa anamkataa kabisa Zari kwamba mimi mbona sipendi ya mambo anayofanya bwana. Unajua fanya vitu gani? Unajua zile.
Sema sio mtu wa kucheka cheka sana. Yaani ukimwona hata amecheka ndo wanaume lakini.
Kauzu, mimi napenda. Afu nakwambia kitu moja. Nahisi hilo swala ndo limemfanya Zari adate. Yaani mwamba fulani ambaye babu vipi? Yaani sio mtu ambaye yani wewe babu vipi?
Okay, mimi ni mdogo kwako lakini unaona naweza kukucontrol.
Mimi yani naweza nika control. Ni kitu ambacho naweza nikaamini Zari pia kimemfanya awe karibu au aweze kuanguka katika penzi la huyu mchizi. Ni mtu fulani ambaye don't dismind sana. Yaani mtu fulani ambaye unajua kuna ile hali unakuta mwanamke kwa sababu ni maarufu, ana pesa, anahisi labda wewe kwenda kwake umeenda kufuata huo maarufu wake au pesa zake. So kuonesha maisha kwamba wewe sikiliza, hivi ulivyo navyo ni vya kwako. Huu maarufu uliokuwa nao ni wa kwako, mimi unihusu, afu sio mambo yangu kabisa. Mimi sijafuata umaarufu kwako. Pengine hii ikawa ni credit sana kwa Zari.
Unajua mtu mwingine akiwa exactly, mtu mwingine akiwa na Zari anatamani ulimwengu wote ujue kwamba yeye ndo anapoa pale. Lakini kwa mshikaji naona imekuwa tofauti kabisa. Yaani yeye yuko na mishe zake tu. Hata ukiona sehemu amepiga picha amemshika Zari unaona huyu kalazimishwa. Sio mambo yake yani.
Nimepitia baadhi ya comment kupitia comment box kuhusiana na hili issue, hiyo video ambayo nimekuambia hapo ya Zari akiwa na jamaa yake, na jamaa akawa kauzu, yani Zari anajigeuza anajichezesha, mwamba na kauzu bana.
Ya Zari na Shakib. No jamani ni mpole bana, usiseme kauzu.
Huu ni zaidi ya ukauzu, huu sio upole.
Ba mpole.
No, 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 huu sio upole, huu ni ukauzu. Unajua kuna ukauzu afu kuna upole.
Mpole, mpole bana.
Huu ni ukauzu, kubali ukatae.
Ah, hawezi kuwa kauzu bana.
Ehe. Kuna mtu anaitwa Leus amepita amecomment, huyu jamaa amezubaa. Ehe.
Ni upole sasa ndo naokuambia.
Inavutwa vutwa tu, alafu huyu Zari amekuwa kama kichaa sasa. Ndo kukatika gani huko? Yani ile the way ambavyo Zari alikuwa anamkatikia mchizi.
Alikuwa anamkatikia katikia na nini.
Kwa hiyo watu sasa, mbona jamaa kama vile amezubaa zubaa? Sio kama ndio unaita nini?
Mpole.
Upole.
Yeah. Yaani kama ukipata nafasi ya kuja kukaona live kashikaji, utagundua kwamba ni mshikaji fulani ambaye hana mambo mengi. Yaani unajua mtu mwingine anaweza kapo mnamng'ang'ania labda Zari vile mfanye naye interview, oh msimguse, msimguse, unajua zile.
Naona Yeah. Yeah.
Lakini yeye kaenda pembeni kabisa, huyu mshikaji ni mpole au ni kwamba don't care?
Mtajua wenyewe.
Yaani sielewi nimpe.
Na kuna mtu anaitwa Naji amepita amecomment pia, si anataka kamseleleko, acha atie amri ya bosi.
Amnafu so kwamba yeye anaonekana mkataa hapo.
Yani maanisha hivi, yani kwamba yeye kwa sababu jamaa ameamua kukubali kuseleka kwa Zari.
Anavyocheza.
Kwa hiyo acha akubaliane na kile ambacho Zari anakifanya.
And another thing ambayo nahisi inamboa huyo jamaa ni kutoka miauti hiyo.
No way out.
Yaani kama vile alivyokuja Bongo, anaenda club, sijui hivi na hivi, nahisi hapendi. Sio mambo yake.
Sio mambo yake.
Yes.
Of course. Yaani ukimwangalia jamaa na jinsi ambavyo maisha yake anaendesha, utagundua ni mwamba fulani ambaye sio mtu wa kupenda sana haya mambo.
Bad thing mimi sijai kumsikia akiongea.
Afu kweli eh?
Sijai msikia akiongea.
Yule mwamba hivi jamani, mshakusikia interview yake yote au akiwa anaongea?
Hata siku ile watu wanataka kumhoji, sio mambo yake. Sijai msikia akiongea.
Hata kujibu hata nini?
Sijamsikia akiongea. Labda Dravage kama alimsikia.
Na huko atakusikia kuongea nini? Alafu nyinyi watoto wa Tanzania nyinyi mambo ya ajabu sana.
Na tunataka tujaje hata ile sauti yake.
Nimeonyesha kuona Sarafina unamuongelea sana.
We, Zari anaweza akakuchamba.
Unamuongelea sana.
Sema natamani nisikie hata uwezo wake wa kujibu maswali, unajua?
Hivi yule mwamba na Diamond ni mkubwa. Diamond ni mkubwa.
Diamond mkubwa wewe. Yule mshikaji mdogo. Nahisi wanaendana na baddest hadi umri. Yaani sio kufanana tu hadi umri. Ni mdogo mdogo lakini we don't judge about umri, lakini ni mshikaji fulani mdogo ila ana attitude za kibaba. So it's all good. Zile attitude za baba zile. Kijana kama yule umkute amepoa vile, hapendi kamera.
Yeah. Kwa hiyo unasema hizo ni attitude za kibaba.
Sio rahisi. Lakini pia si Mganda yule. Waganda wako serious sana.
Umejaribu kulipunguza ukali wa maneno.
Anazo za kibaba ndio, lakini Mganda, yani napuliza, nang'ata, napuliza.
Ile.
Twende sawa.
Okay. So all in all ndo hivyo, watu wana criticize jinsi ambavyo Zari anampeleka kwenye maisha ambayo jamaa inaonekana hajayazoea, na sio kuyazoea tu kwamba labda pengine hujazoea na unayataka. Jamaa ya maisha hayataki kabisa. So
Na Zari tusiseme anampeleka. Yaani Zari anaishi kama Zari. Kwa sababu yale ndio maisha yake. Yaani anapenda akiwa na mtu, watu wote wajue, Baba T, nani, baba fulani, baba Lil Q, baba yale ni maisha yake. Sio kwamba anajaribu kumbadilisha. Yaani yeye ndio yuko hivyo. Kwa kama uko karibu naye, utaadapt kwa namna moja ama nyingine. Na mshikaji, yes, na Shakib ana kibarua kizito sana cha kuyakacha maisha yake aliyoyazoea kuingia kwenye maisha mapya, kwa sababu ashakuwa mke na mume tena.
Lazima ukubaliane na hali halisi.
So boyfriend and girlfriend.
Nisema kweli, hiyo ndio mtihani kweli.
Kwa hilo nalo unabidi uzingatie.
Nasubiri kuona familia ya mchizi, yani reaction je kuonaga familia ya mshikaji nini. Nakumbuka tu ile skendo.
Ni Waganda hao.
Sawa, familia ya mshikaji. Hivi ndio wale walifungwa na watu wangapi? Watu wachache?
Ndoa ilikuwa familia tu. Na ya Zari na mumewe.
Familia nani?
Lakini sikuwepo.
Mazito haya.
Unaambiwa kwa sababu mwamba hapendi hayo mambo. Na pia Zari si ulimsikia mwenyewe anavyosema kwamba kwa sababu angefanya sherehe kubwa wangesema amejilipia.
Sasa upendi hadi kwenye ndoa na wewe mambo gani?
Na hisi Mange amemfanya Zari afanye kitu kidogo tu.
Yes, ndo hivyo tukasema tukuletee hili hapa jinsi ambavyo Zari anaishi na mume wake. Watu wanajaji kama vile Zari anampeleka peleka sana mchizi kwenye maisha ambayo hajayazoea. Niambie, unaweza kaadapt mazingira ya mpenzi wako ambayo anaishi maisha fulani hivi ambayo pengine hujayazoea, au unaweza kwenda against na kitu ambacho mpenzi wako amekizoea? Drop comment yako hapa chini, lakini ukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media ili mtakuanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry na behind the camera anaitwa Dravage.
Oh, yeah.
Bye bye.